Habari ya mtazamaji, karibu sana tuangazie habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa habari na burudani. Jina langu ni Official Rose Dimu, habarishaji kupitia Biomedia kama kawaida. Leo tuko na story ya bana Mange amemvua nguo Diamondplatnumz atoboa siri wanatumia nguvu na Zuchu kutafuta kiki wa bongo wamempotezea. Haya. Ni moja kati ya story ambayo kiukweli inatembea kwa kasi sana mitandaoni right now, ikiwa ni Zuchu na bwana mkubwa Diamond. Bana wawili hawa wamekuwa gumzo kufuatia siku ya juzi ya Zuchu kusherehekea birthday ya kwake. Diamond na Zuchu bwana walitengeneza tukio kubwa sana la kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kabla ya Zuchu kusherehekea hiyo siku yake ya kuzaliwa na mumewe. Zuchu bwana aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni upande wa Insta story akionyesha kwamba kuna pete ya thamani ambayo Diamond amemnunulia. Kuonyesha hii ni namna gani anampenda na kumthamini. Lakini pia Zuchu aliandika ujumbe mzito sana akimsifia Diamond kuwa amekuwa mwanaume bora kwake kwa muda mrefu na hajawahi kumuumiza. Zuchu alidai kuwa hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza kumpokonya ama hakuna mwanamke yeyote yule ambaye anaweza kumpokonya Diamond, kwa maana ya kwamba anavyompenda, hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kumpa kile ambacho yeye anampa, na ndio maana anaendelea kuwa wake na ataendelea kuwa wake, na hata kama siku moja anamchiti, lakini lazima arudi kwa Zuchu, maana huko hapati yale ambayo Zuchu anampatiaga. Lakini pia Zuchu ameonyesha, ameonekana akipambana sana kiukweli kumbakisha Diamond kwenye maisha yake, awe wa kwake, licha ya kuwa amekuwa na maneno ambayo anayasikia ya chini chini ya kuwa Diamond anatoka kimapenzi na Video Vixen wa kwake, mara mrembo Rita. Lakini yote kwa yote kiukweli Zuchu ameendelea kusimamia msimamo wake imara kumbakisha kwake Diamond. So baada ya yote hayo mtazamaji, kuendelea mitandaoni baina ya Diamond na Zuchu, dada yetu wa taifa, mwanaharakati wa mitandao bidada Mange Kimambi ameachia video ambayo imeonekana ikiwataka Watanzania kuachana na Diamond na Zuchu, wanajirudisha mtandaoni kufuatia kiki, lengo kuwatoa kwenye ile dhana wa Tanzania ambayo wamekuwa wakipambania taifa lao. So Mange pia alidai kuwa anawapongeza Watanzania wamekuwa wakimpotezea Diamond na Zuchu juu ya hayo yote ambayo wamekuwa wakiyafanya mitandaoni kwa kufuata kiki ambazo hazina maana. So yoyote Mange amemchana pia makavu na kumvua nguo Diamond kwa kumwambia kwamba Tanzania sasa hivi wanajielewa, sio kwa wale Watanzania wa zamani waliokuwa wako gizani. Kwa hiyo hata afanye nini basi hawezi kuwateka tena kiakili kama ambavyo alikuwa anawaona maboya zamani. Kila ambacho alikuwa anakifanya kinaenda. Sasa hivi kiukweli wamekuwa wagumu sana kumfuatilia Diamond na king'ang'a wake ambaye ni Zuchu. Alimaliza katika video yake Mange ambaye tumeona pia ameendelea kuonekana akihamasisha mambo ya maandamano mitandaoni, lakini on other side pia kuna baadhi ya mashabiki wa Diamondplatnumz ambao wao wamemvaa Mange kwa kusema kuwa amwache Diamond asimfuatilie. Wao wanataka amani na kuenjoy na sio heka heka ambazo yeye amekuwa akizihitaji na kuzihamasisha nchini. Hali ya kuwa yeye yupo nchini Marekani na familia yake. So kwa upande wa Diamondplatnumz na Zuchu mpaka sasa hivi hawajaweza kumjibu Mange. So mambo yako hivyo bana mitandaoni. Endelea kutuandikia maoni yako mtazamaji wetu moja kwa moja. Tutaweza kuyapitia kwamba ni kweli Watanzania wamempotezea Diamond kwa ajili ya hiki ambacho Mange amekiongea au anatafuta kiki tu naye Mange na umaarufu mtandaoni. Tuandikie maoni yako juu ya kile ambacho unafikiri. Pengine labda una nini pia cha kumwambia Mange kufuatia haya ambayo yanaendelea kwa Diamondplatnumz na Zuchu na taifa kwa ujumla. Mara tu baada ya kudondosha comment yako tutaiangazia next video kwa uzuri kabisa. Hapo umeweza kuenjoy mtazamaji wetu. Uwe na wakati mwema. Bye bye mpaka wakati mwingine.